Waje makini, maana mjini hawa watu kila siku wana mbinu mpya za wizi. Kila siku ana mbinu mpya za wizi. Unaweza ukamkuta mtu kichochoroni kapiga suti, maana kashika kifuko chake kinanukia chipsi, kumbe zile chipsi kaziwambatisha na tofali, mnaongezana kichochoroni, unasikia mba. Kwa hiyo wana timing nyingi. Kwa hiyo wakija mjini waangalie, wasiwaone wenye suti wote wakazani ni wachungaji au nini. Wengine wezi, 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 wasiwaone vile wamepiga suti kali ukazani baba paroko. We, ingia kwenye anga zake uone.
Kuna chuo cha utapeli?
Wizi ni kipaji kama vile kupiga chabo, vile ni vipaji ambavyo havina vyuo wala havina taasisi vinavyosimamia, yani ni talent unazaliwa nayo. Wizi ni kipaji. Mpiga chabo yeye naye ni kipaji, yule anaweza kakaa dirishani sehemu ambayo huoni yeye anaona na vinavyoendelea. Sasa vile huwezi kusomea, ni vitu tu unavikuta viko mwilini, viko kwenye damu. Ni Mungu anakuwa kakupa vile vipaji vyako.
Kwa sasa hivi upo makini na watu.
Sasa hivi hawaniwezi. Sasa hivi hawaniwezi, nishakuwa mjanja tena sasa hizi, sasa hizi basi tena ndio wamenikosa. Pale pale uliponipiga sabuni inatosha.
Ulipochukua ile kwa basi.
Basi 20,000 wakachukua wakaniuzia mbuni, kipande cha mbuni kwa shilingi 20,000, sio mbaya. Sasa hizi hawaniwezi tena.
Sasa hizi anakusikiliza jamaa alokutapeli, mtumie salamu huko aliko.
Mimi namtumia salamu, hongera sana, Mungu akikujalia kiongozi.